Roho Mtakatifu ni utaratibu. Ulipompokea Yesu, nguvu iliyokubadilisha ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakutokea upepo wowote, au kutokea mvua, sijui baridi, sijui tetemeko, no, ila nguvu fulani ya Mungu ikaleta amani moyoni mwako, na ukaanza kusikia amani ya Kristo, amani ambayo hata kama huna pesa bado unajisikia una amani, hata kama huna chakula leo unajisikia bado una amani, hata kama unasikia una matatizo leo, una misiba, bado unajisikia una amani. Kuna amani ambayo dunia haiwezi kukupa, ila Yesu Kristo anaweza kufanya nini? Kwa amani ya Mungu iamue ndani mwako. Ukitoka nyumbani kwako umevaa kanguo kakubana, Roho Mtakatifu atakwambia nenda kavue. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu anakutaka wewe, anasema utamkwaza kaka fulani. Utaingia kanisani ndio wewe umekaa vizuri, uko salama, lakini kuna kijana kiume kule atakuwa anamsifu Mungu, baada ya kumwabudu Bwana ataanza kuabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa atakuzuia. Kwa ile amani ya Mungu itakufanya uje na nguo nzuri. Sina haja ya kuweka sheria pale. Haya mavazi ya kanisani hapa naruhusiwa ni aina hii. Pendwa katika Bwana, mwanadamu haongozwi hivyo. Ukishaona hivyo, maana tumeshindwa kuwafundisha watu Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikwambia somo la leo ni la muhimu sana sana sana, kwa sababu kama kuna kitu cha kukitafuta, usitafute sheria. Mimi nimeamua kumtii Mungu kwa sheria, nimeamua kufuata amri zote 10, nimeamua mpendo, watu waliweka maagano haya wakachemsha. Kama kuna kitu cha kutafuta, tafuta nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu, ili roho yako ipate utulivu. Roho ikishapata utulivu, basi na watu hapa kila siku tu kwenye maombi asubuhi, hakuna kinachotuongoza. Tunajisikia tu mwenyewe imefika saa 11, wala huna haja ya haramu. Umeshaamka unajisikia kwenda kanisani, wala uhitaji kuongozwa, wala uambie kwamba utakufa usipoenda. Ila moyo wako umeshaamua, kwa sababu unasikiliza sauti nakwambia nini. Kwa ni uamuzi ambao unafanya mwenyewe kwa sababu ya sauti ndani yako. Na nimekutana na Wakristo wengi, ngoja nikwambie, nilipokaa nao nimepata matatizo. Mama mmoja juzi alikuwa anakuja hapa, lakini baadaye akawa amekuwa na mambo yake mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa juzi kanitumia message, akaniambia, mchungaji, ulinionya sana kuhusu kusikiza sauti ya Roho Mtakatifu. Nilikwenda kwenye kazi, anafanya kazi sehemu moja huko serikalini. Anasema kuna mtu nilimwambia siri zangu, na nilipokuwa namwambia, nilikuwa naambia usiongee wewe. Mimi nikaendelea kumpa story, Bwana Yesu asifiwe, kuhusu mume wake. Anasema yule mfanyakazi mwenzangu akampigia simu mume wangu. Leo mchungaji, mume wangu ameondoka nyumbani, anakaa na yule mfanyakazi mwenzangu, na amekuwa ni mwiba sasa ofisini kwangu, ananipiga kwa mabosi. Anasema sasa najuta, nifanyeje? Kaambia sister, Bwana Yesu asifiwe. Cha moto utakiona kwa sababu umeshindwa ukishasikia. Ngoja nikwambie, hata kama unataka kuongea na mtu, umeenda kwa ndugu zako, umekaa na jamaa, unapigiwa simu, ukisikia sauti nakwambia usiongee, usiongee. Ukisikia sauti nakwambia usiseme neno, usiseme neno, usio na kielele ndani kuna waka, ache hiyo hiyo makuwaka ndani, achana nayo. Ndio maana kuna mtu anasema hapa akishapandisha midadi hapa, unashangaa na ubiri, naanza koko kikichaa hicho. Hizo ni emotions, sio Roho Mtakatifu, asikudanganye mtu. Ndio maana tunasema katika Galatia sura ya 10 na ya 5 mstari wa 16 anasema matunda ya Roho, utamwona mtu kwa matunda, sio kwa vurugu vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pamoja na kwamba kaka zetu wa Roman Catholic pamoja na mambo yao mengi, lakini bado dini imekuwa na msimamo, sio kwa sababu ya pressure. Pentecost tumekuwa na vurugu vurugu nyingi yote yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ni namna ya nje, sio ya ndani. Sijasema kwamba wana kitu kizuri au kibaya, lakini nakwambia kwamba tunaangalia kwenye namna wanavyoendesha mambo yao, sio kwa vurugu, lakini bado kuna Roho Mtakatifu kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kwenda huko ukashangaa kila mtu amebeba kiti. Hizo ni pressure za mwili, wala sio roho. Kuna miemuko, mtu anaemuka, anatoa na jasho, anaruka. Ni mambo ya kawaida, wala sio pressure, sikutishe. Roho Mtakatifu ni matunda. Huyu mtu pamoja na kuhubiri hivi, pamoja na kurukaruka hivi na kutoa jasho, ana tabia gani? Ni mtu mwema? Unakuta ni shetani anaficha mpaka chakula chini ya kitanda. Afuta kija ko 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 ko. Unakuta ni shetani ana sio mwaminifu katika mambo makubwa na madogo, lakini akija kaka kaka anaruka. Unajiuliza maswali, roho gani anayefanya kazi ndani ya mtu huyu? Kwa nataka tu ujue Roho Mtakatifu ni siri imejificha ndani ya moyo wako, na ninatamani kila asubuhi Roho Mtakatifu niongoze maisha yangu. Anasema hata kama umetenda dhambi zikiwa nyekundu kama damu, anaweza kusafisha zikawa nyeupe. Roho Mtakatifu yuko tayari jioni leo kurudi katika Yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili usipate shida tena, ile amani ambayo Yesu alisema amani yangu nawaachia ikarudi ndani mwako, uongozi na Roho. Na naomba ukishapata hivyo uwe mtiifu. Bwana Yesu anasema ninagonga hodi, ninabisha, aliye tayari nitaingia ndani mwake, nitakaa naye, nitakula naye, nitaishi naye. Yesu hata sasa anagonga mlango ule ule, anakutamani sana, kwa sababu amelipa gharama kubwa kwa ajili yako, na asingependa tena urudi kwenye sheria. Angependa sasa uanze kutembea katika nuru ya Bwana, angependa uanze kutembea katika utukufu wa Mungu, ili uweze kuona ile baraka na amani ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo. Ukianza kufuata sheria havitakusaidia, utasema nilifanya kitu fulani. Mtu mmoja alikuwa anaangalia picha za ngono kila mara, yeye akikaa amekamatwa na maroho, kwenye simu yake umejaa madudu ya jamba kwenye kompyuta. Akasema sana naenda kuchukua simu, akachukua na kompyuta, akachukua na magazeti yake yote na maredio yake, aenda kuichoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki 2 kaenda kununua simu nyingine. Mwanadamu hawezi kushinda dhambi kwa njia ya sheria. Mwanadamu anaishinda dhambi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kanisa la kwanza kina Petro ambaye alimkataa mpaka Bwana Yesu. Tunaona kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ndio alisimama kuhubiri kwa nguvu na ujasiri, haogopi chochote kwa sababu kuna roho, amani, amani ya Mungu. Stefano alipokuwa anapigwa mawe hakusikia hata maumivu kwa sababu ya amani ya Mungu. Hata walikuchinja shingo, ukiwa na amani ya Kristo ndani yako ni zaidi ya maumivu aina yote. Kwa ninatamani kama kuna kitu cha kukibeba ni ya amani ya Kristo, kwa sababu ya Roho wa Kristo anaishi ndani mwako. Na naomba nikwambie, zawadi ya Roho Mtakatifu ni kwa wote sisi. Yupo, anatembea, anakusubiri umuite aingie katika maisha yako.